Habari, mimi ni mwalimu wa Malick. Katika video hii tunaendelea kusoma kuhusiana na asilimia, na hapa katika video hii tunajifunza kuhusiana na kubadili asilimia kuwa desimali. Kubadili asilimia kuwa desimali. Tuliona kuwa tunaweza kubadili asilimia kuwa sehemu. Katika video iliyopita tunaweza tukabadili asilimia pia kuwa desimali, na vile vile tunaweza tukabadili desimali kuwa asilimia na sehemu kuwa asilimia. Sasa ili kubadili asilimia kuwa desimali kuna hatua za kuzifuata. Kubadili asilimia kuwa desimali unafanyaje? Zifuatazo ni hatua za kuzifuata. Namba moja, utakachokifanya kwanza ni kubadili, utakuwa ubadili asilimia, utabadili asilimia kuwa sehemu, alafu baadaye hatua ya pili utabadili sehemu sasa kuwa desimali. Tunafanyaje? Kwa hivi ndivyo hatua za kuzifuata. Inakuwaje? Kwa hiyo tuangalie mfano. Halo, mfano wa kwanza unasema badili 32% kuwa desimali. Badili 32% kuwa desimali. Njia. Tumesema kwamba 32% hii sawa sana kusema 32 juu ya 100. Sasa hii hapa ni sehemu. Hii hapa ni sehemu. Kwa hiyo kama ni sehemu ili kuibadili kuwa desimali unafanyaje? Angalia hapa ni 100, sifuri mbili hizo sawa na viwango viwili vya desimali. Kwa hiyo hapa unahesabu kiwango cha desimali kuanzia kulia kwa hiyo namba, labda 1, 2. Tayari hapa nukta inakuwa hapa 1, 2. Kwa hapa hii sawa sana kusema sifuri pointi, samani, sifuri desimali tatu mbili. Mfano wa pili unasema badili 360% kuwa desimali. Badili 360% kuwa desimali. Njia. Sasa 360% sawa sawa na kusema 360 juu ya 100. Sasa hii 100 ni asili ambayo sawa na hiyo, na hii 360 ni kiasi. Kwa hiyo hapo umeandika katika mfumo wa sehemu. Kuibadili kuwa desimali hapa ni rahisi. Angalia, unahesabu viwango vya desimali 1, 2. Kwa hiyo hapa viwango vya desimali maana yake hiyo 100 ukigawa kwa 360 maana yake unahesabu kutoka kushoto kwenda kulia 1, 2. Kwa hiyo hapo ndipo nukta itakapokaa au desimali itakaa hapo, kwa sababu hii itasawa na kusema 3.60. Sasa sifuri ikiwa nyuma ya desimali haina maana. Kwa hiyo sana kusema 3.6 ndio jibu. Kwa 360% sawa sawa na desimali tatu, sawa sawa na 3.6. Kumbuka tukisema 1 ya 10 ni rahisi, unawezaje kubadili? Yaani kugawa. Kugawa ni rahisi tu. Angalia moja, hesabu kiwango kitakuwa ni moja. Kama ni moja juu ya gawa kwa 100, hii sawa sana kusema 0.01. Lakini kama ni 1000, maana yake hii sawa sana kusema viwango hapa ni vitatu vya desimali. Yaani unahesabu hizi 0, 1, 2, 3. Hii sawa sana kusema 0.001. Hapa maana yake ninakufundisha namna ya kugawa kwa wepesi zaidi. Kama umepewa labda moja, gawa kwa 100 au gawa kwa 10,000. Hapa ni rahisi tu. Andika moja yako kisha hesabu hivi viwango. Maana yake sifuri ziko ngapi? Hivyo sawa sawa na viwango vya desimali. Kwa hiyo utahesabu na moja ukihesabia pia. Kwa hiyo hii itakuwa sawa na kusema 0.0001.
Kwa hivi ndivyo ambavyo unaweza kugawa kwa urahisi zaidi. Ukiona inakushinda basi unaweza kugawa kwa njia ndefu, lakini ni njia nyepesi na ya haraka. Moja gawa kwa 100 sasa na ngapi? Hesabu tu sifuri ziko ngapi? Ziko mbili. Kwa hiyo namna kuhesabu kiwango utaandika moja, kisha anza kuhesabu kutoka kulia kwenda kushoto, yaani moja, sifuri, unaweka nukta. Kwa hiyo halikadhalika labda mbili gawa kwa 100 unagawaje? Hii ni rahisi sana, unaandika mbili, hesabu sifuri ziko ngapi? Anzia kulia kwenda kushoto. Kama kule hamna namba maana yake kuna sifuri. Kwa hiyo unaongezea. Kwa hiyo nukta unaiweka hapo. Kwa hiyo sawa na kusema 0.02. Haya, 36 gawa kwa 100. Kwa haraka haraka hii sawa sawa na ngapi? Hii sawa sawa na hesabu viwango viko vingapi? Viwili. Kwa hiyo kutoka kulia kwenda kushoto moja, mbili inakuwa sawa sawa na 3.0.36. Haya, hii 3261 gawa kwa 1000 sasa na ngapi? Hii ni rahisi. Ukihesabu hapo sifuri ziko tatu za 1000. Kwa hiyo utahesabu moja, mbili, tatu. Kwa hiyo nukta itakuwa hapo. Kwa hiyo kumbe basi nikigawa hapo 3261 kwa 1000 sawa na 3.261. Tuendelee na mifano. Mfano wa tatu unasema labda badili 37% kuwa desimali. Badili 37% kwa desimali. Njia kama kawaida, 37% sawasawa na kusema 37 juu ya 100. Tunahesabu viwango vya desimali ni viwili. Kwa hiyo hapo utahesabu moja, mbili, nukta inakuwepo hapo. Kwa hiyo hii kumbe 37% sawasawa na 0.37. Basi hivyo kirahisi. Mfano mwingine, mfano wa nne. Hapa tunasema swali labda linasema badili asilimia 24 gawa kwa 4 asilimia kuwa desimali. Njia hapo utaona kwamba kidogo tuna 24 gawa kwa 4 asilimia. Kwa kikubwa tunachopaswa kufanya hapa ni kurahisisha hii hapa. Tukirahisisha maana yake 24 gawa kwa 4 ni 6. Kwa hiyo itakuwa sawa na kusema asilimia 6. Sasa hii sawa na kusema 6 juu ya 100. Sasa kwa kugawa maana yake hapo unaandika 6, unahesabu viwango vya desimali. Yaani mbele ya 6 kuna sifuri. Hii sawa sawa na kusema 0.06. Zoezi. Ukiona njia hiyo inakushinda, lakini ndio njia nyepesi zaidi, lakini kama inakushinda unaweza kugawa kwa njia ndefu. Jibu litakuja lile lile. Tufanye zoezi. Fanya zoezi kwa kubadili asilimia zifuatazo kuwa desimali. Badili asilimia zifuatazo kuwa desimali. Asilimia 8, asilimia 75, B, C, asilimia 4 juu ya 5 asilimia, yaani asilimia 4 juu ya 5 na asilimia 11 na 2 ya 5. Ni rahisi.